Awali, naitwa Mhandisi Alpha Emmanuel Mbena. Mfumo wa SPIN-ED utafanikisha kufanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, uchakataji wa taarifa za kitaaluma za mwanafunzi. Mfumo huu unamruhusu mwalimu katika ngazi tajwa hizo nilizotaja hapo awali kuweza kukusanya na kuingiza alama za mwanafunzi aliyesajiliwa katika mfumo, na kisha mfumo huchukua hizo alama na kuzichakata kwa kutengeneza wastani uliopimwa au usiopimwa na kubaini gredi ya alama hizo, yani A, B, C, D na kadhalika. Lakini pia mfumo unabaini wastani wa darasa husika na pia unabaini nafasi aliyoshika kila mwanafunzi katika somo husika na katika darasa kwa ujumla. Lakini pia mfumo huo huo unatengeneza ripoti ya maendeleo ya kitaaluma kwa kila mwanafunzi aliyesajiliwa kwenye mfumo katika darasa husika. Na pia unatoa maoni ama comments zinazohusiana na ufaulu wa mwanafunzi na kuchora grafu ya maendeleo ya kitaaluma kwa kila mwanafunzi. Ndugu wanahabari, vyote hivi hufanywa moja kwa moja au automatically. Pia hivi ni baadhi ya vipengele vilivyopo katika mfumo wa SPIN-ED, na niseme tu kwamba vina umuhimu mkubwa sana katika uchakataji wa taarifa za kitaaluma, kwani huwasaidia walimu na wadau mbalimbali wa elimu kufanya maamuzi mbalimbali na hatimaye kuongeza ufanisi katika mbinu za ufundishaji na ujifunzaji. Kazi nyingine ya mfumo, ya kwanza nimesema ni uchakataji, ya pili ni uhifadhi wa taarifa za kitaaluma za mwanafunzi. Na mfumo wa SPIN-ED huweza kuunganishwa na platform mbalimbali za cloud, yani cloud storage units, kwa ajili ya kuhifadhi taarifa za miaka ya taaluma, academic years. Na tuna mifumo ambayo SPIN-ED inafanya nayo kazi huweza kuhifadhi taarifa kwa takriban 200 mpaka 200, miaka 200 hadi 250. Na nieleze tu faida za SPIN-ED. Kiachana na hizo kazi ambazo nimeweza kuelezea hapo, kuna faida zake. Kwa nini SPIN-ED? Watu wanaweza wakawa wanajiuliza kwa nini tutumie SPIN-ED? Kwa nini sio hivi hivi? Naomba nieleze faida zifuatazo. Ya kwanza, kumwezesha mwalimu kutoa ripoti ya maendeleo ya mwanafunzi ambayo ni sahihi. Ya pili, kumpa mwanga mwalimu katika kuboresha mbinu za kumwezesha mwanafunzi kufaulu kitaaluma. Kuokoa muda wa uandaaji wa ripoti za maendeleo ya kitaaluma ya wanafunzi. Kumtia hamasa mwalimu katika kupima uelewa wa wanafunzi wake mara kwa mara. Kuimarisha haki na usahihi katika upangaji wa matokeo. Kuongeza hamasa au amsha na ushindani wa matumizi ya teknolojia katika sekta ya elimu duniani. Lakini pia kurahisisha kazi za mwalimu zinazohusiana na upangaji na tathmini ya matokeo ya upimaji wa kitaaluma. Zote hizo ndio faida, na niseme tu ndugu wanahabari kwamba hizi ni baadhi tu ya faida za kutumia mfumo huu wa SPIN-ED. Mfumo huu, nieleze kidogo historia yake, mnaweza mkawa mnajiuliza ilikuweje kuweje mpaka nimekuja kugundua. Lakini niliugundua mwaka 2021 na ulianza kufanya kazi mwaka huo huo 2021. Mpaka sasa shule zinazotumia mfumo huu ziko tatu, na kwa sababu za kanuni za kibiashara sitoweza kuzitaja hizo shule hapa. Nilisukumwa sana kufanya ugunduzi huu wa mfumo wa SPIN-ED kutokana na changamoto nilizoziona nikiwa kama mwalimu wa kujitolea. Mwaka huo huo 2021 nilijitolea katika shule mojawapo hapa nchini kama mwalimu. Kama nilivyojitambulisha hapo mwanzoni, mimi ni mhandisi. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye ajira ya ualimu, niliingia mwanzoni kwa kujitolea, na Sasa changamoto niliyobaini kubwa ni katika uandaaji wa ripoti za maendeleo ya kitaaluma ya wanafunzi. Lakini pia nitaje zingine ambazo niliziona nikiwa kama mwalimu. Mojawapo ilikuwa ni kwamba mwalimu hutumia muda mwingi katika uandaaji wa ripoti. Tulikuwa tuna uwezo wa kukaa masaa 10, 15 kwa wiki, pengine hata zaidi katika tu kuandaa ripoti ya mwanafunzi. Lakini ya pili, mwalimu kutumia muda mwingi kukokotoa mahesabu yanayohusiana na alama za kitaaluma za ufaulu wa mwanafunzi, hata kama hesabu sio eneo la mwalimu huyo la utaalamu. Kwa hiyo unakuta mwalimu analazimika kukaa pengine na kikokotoo au na kitu kingine, na wakati mwingine inaweza hata ikamtia uvivu wa kutengeneza mitihani au majaribio mbalimbali kwa ajili ya kuwapima wanafunzi wake, kwa sababu tu ya hiyo hofu ya kwamba sasa nitalazimika tena kutumia kikokotoo kwa ajili ya kutengeneza matokeo. Kwa hiyo hii nilibaini ni changamoto nyingine kubwa. Lakini pia mwanzoni nilisema kwamba mfumo unashughulika na kutoa maoni au comments kwenye report automatically. Kwa hiyo ni changamoto niliyogundua iliyopelekea kutengeneza kipengele hicho cha mfumo ilikuwa ni lugha ya Kiingereza katika uandaaji wa ripoti za wanafunzi. Bado ni changamoto kwa walimu wengi. Kwa hiyo mimi nilitumia busara lakini pia na hekima yangu na utaalamu wangu wa lugha ya Kiingereza kutengeneza kipengele ambacho kina uwezo wa kutoa comments za moja kwa moja kupitia mfumo. Kwa hiyo walimu wanapokuwa wanatumia mfumo, wanapokuwa wanatengeneza ile ripoti inajiandika yenyewe kwa Kiswahili ambacho ni chepesi kidogo. Niseme pia kwamba hizi ni baadhi tu ya changamoto. Kadri ambavyo siku zimekuwa zikiendelea kwenda na kadri ambavyo shule hizo zimekuwa zikiendelea kutumia huu mfumo, kumekuwa na changamoto nyingine nyingine ambazo mfumo huu umesaidia kutatua.